Karibu kwenye Voice of Stories.
Habari.
Mimi ni msimuliaji wako wa siku zote Fatna Chadoe, na hapa nataka nikufahamishe kuwa mwaka 1900 huko Uingereza, mwanaume mwenye kipato cha chini alikuwa hampi talaka mke wake pale alipotaka kuachana, bali humuuza kwa mwanaume mwingine mwenye uhitaji wa mwanamke.
Katika toleo lililopita tulipata kusikia utangulizi kuhusiana na kilimo bora cha mpunga. Tukafahamu pia chanzo cha maji katika kilimo hiki cha mpunga na tukaangalia aina kuu tatu za mazingira yanalolimwa mpunga kulingana na upatikanaji wa maji na hali ya mwinuko wa nchi.
Yaani wale ambao wameachana na mwanaume anaona kabisa huyu bwana siwezi kuendelea naye, anampeleka sokoni, anamuuza, hampi talaka.
Lakini pia tukapata kuona na kufahamu kuhusiana na pH ya udongo unaofaa kwa ajili ya kilimo cha mpunga.
Sasa hufanya hivyo kwa sababu kwa kipindi hiko mwanaume alikuwa ni mwenye sauti na ndiye mmiliki halali wa mwanamke wake.
Tukaangalia na kuangazia namna ya kuandaa shamba, kupanda na kupalilia. Lakini pia tukaangalia mbegu za mpunga kwa ajili ya kupata mavuno bora na uzalishaji wenye viwango bora kabisa.
Wawili hao hufunga ndoa na kukaa pamoja, huku mwanamke akiwa ndiye mwajibikaji katika shughuli zote za familia kama ilivyo katika tamaduni nyingi za Kiafrika. Hapa tunaelewa kwamba mwanamke kwenye tamaduni nyingi za Kiafrika ndiye ambaye anawajibika na kila shughuli inayohusiana na nyumba, kufua, kupika, kudeki, kuchota maji na vitu vingine vingi kutokana na tamaduni zetu za Afrika.
Sasa leo nataka tukafahamu mbolea za kupandia mpunga. Kabla ya kuweka mbolea, hakikisha kuwa majaruba yanatengenezwa ili kuhakikisha maji hayaingii na kutoka kiholela.
Sasa endapo ikitokea wawili hao kutoelewana, basi mwanaume ndiye mwenye sauti ya kuamua waachane au waendelee na mahusiano.
Mbolea ya kupandia huwekwa kwa kusia katika jaruba kabla ya kuchavanga. Kuchavanga husaidia kuchanganya udongo na mbolea na pia kutengeneza eneo zuri la kupandikiza miche.
Naongelea Uingereza sasa. Na kama mwanaume akiwa amemchoka kabisa mke wake, basi hampi talaka, bali humpeleka sokoni kwa ajili ya kumuuza, kama vile nyanya ama vitunguu vinavyouzwa sokoni.
Baadaye miche hupandikizwa. Viwango vya mbolea za kupandia mpunga vinavyohitajika.
Zamani tulikuwa tunasema kuna slave trade, ile ya utumwa.
Kiwango cha mbolea za kupandia kilichopendekezwa ni kilo 20 phosphate kwa hektari, ambayo ni sawa sawa na kiasi cha mifuko mitatu kwa hekta ya DAP, ambao ni mfuko mmoja kwa ekari, au mifuko miwili kwa hekta ya Minjingu phosphate, yani mfuko 1.5 kwa ekari, au mifuko 4.5 kwa hekta ya Minjingu mazao, yaani mifuko miwili kwa ekari.
Sasa hii ilikuwa ni mwanamke ndo anapelekwa kuuzwa baada ya kuchokwa na mume wake. Mwanaume mwenye kupendezwa na biashara hiyo hupanda bei na kumnunua, kisha anakuwa ndio mke wake rasmi. Walifanya hivyo kutokana na taratibu za kupeana talaka zilionekana kuwa ngumu sana. Kwanza ni lazima mwanzie mahakamani, na pili kugharimu pesa nyingi. Hivyo wakaona ni bora kumuuza mwanamke apate pesa kuliko kumpa talaka, kitendo ambacho kitahitaji fedha nyingi sana. Na hii ni Voice of Story.
Jinsi ya kupanda mpunga kitaalam.
Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, pia kutufollow katika peji zetu za Facebook, Instagram pamoja na Twitter.
Kuna njia kuu mbili zinazotumika kupanda mpunga shambani. Njia hizo ni ile ya kupanda mbegu moja kwa moja shambani na ile ya kupandikiza miche.
Mimi
Kupanda mbegu moja kwa moja. Njia hii hutumika kupanda mbegu moja kwa moja kwenye shamba lililotayarishwa vizuri. Njia ya kawaida waitumiayo wakulima ni ile ya kumwaga na kufukia mbegu, yani broadcasting. Njia zingine ni zile za kupanda mbegu kwenye mashimo yaliyo kwenye mstari au kwa kuzingatia nafasi maalum, au mbegu hupandwa kwenye mashimo bila kufuata mstari na bila kuzingatia nafasi iliyopendekezwa, yani dibbling. Vilevile mbegu hupandwa kwa kunyunyizwa kwenye vifereji vyenye vina vifupi na kufukiwa pasipo kuwa na nafasi kati maalum kati ya punje na punje, yani seed drilling. Kupandikiza miche. Njia hii hutumika kwa kupanda mbegu kwanza kwenye kitalu kabla ya kuzihamishia shambani. Mara nyingi mbegu zetu hutumia wiki 3 hadi 4 baada ya kuota kwenye kitalu na kufikia umri wa kupandikizwa shambani. Katika shamba la mpunga, miche hupandikizwa shambani kwenye mstari na kwa nafasi maalum au kupandikizwa holela bila kuzingatia nafasi maalum za kupanda. Inashauriwa kupandikiza miche katika kina cha sentimita 2 hadi 3. Ukipanda kina kirefu, machipukizi huchelewa kujitokeza, na baada ya kupandikiza miche, machipukizi hujitokeza baada ya siku 5 hadi 10. Sasa nafasi ya kupanda mpunga hadi mpunga. Nafasi ya kupanda mpunga ya mbegu bora ni sentimita 15 kwa sentimita 15 au sentimita 20 kwa sentimita 20. Kwenye mpangilio wa mistari miwili miwili, yani double rows, nafasi kati ya mistari miwili ni sentimita 10. Nafasi kati ya mmea na mmea katika kila mstari ni sentimita 20, na nafasi kati ya mistari miwili na mistari miwili mingine, yani double rows, ni sentimita 40. Mbegu za asili zipandwe kwa nafasi ya sentimita 20 kwa sentimita 20 au sentimita 25 kwa sentimita 25 au sentimita 30 kwa sentimita 30. Kupanda kwa nafasi ni kati ya njia bora za kilimo inayomwezesha mkulima kupata mazao bora na kuongeza mavuno zaidi. Hivyo ni muhimu sana kuzingatia kupanda kwa mistari na kufuata nafasi zinazoshauriwa na wataalamu wa kilimo. Twende tukafahamu na muda wa kupanda mpunga.
Muda wa kupanda unatofautiana kutokana eneo moja kwenda jingine kulingana na majira ya mvua. Kwa mfano, katika wilaya ya Morogoro, tarehe za kupanda ni kuanzia Disemba hadi Januari kwa mpunga wa muda mrefu. Kwa mpunga wa muda wa kati na muda mfupi, tarehe ya kupanda ni Februari hadi Machi. Kupalilia mpunga. Ni muhimu shamba lipaliliwe ili kuondoa magugu. Magugu ni mimea, hivyo hushindana na mimea iliyopandwa na mkulima kwa kunyonya virutubisho ardhini. Magugu yanaweza pia kuhifadhi wadudu na wagonjwa yanayoweza kushambulia mimea iliyopandwa karibu na hivyo kupunguza mavuno. Katika kilimo cha mpunga ni muhimu shamba lipaliliwe siku 14 hadi 21 baada ya mimea kuota, kufuatana na hali ya shamba wakati wa kupanda. Ni vizuri katika kilimo cha mpunga shamba lipaliliwe mara mbili kutegemeana na hali ya magugu katika shamba. Unaweza kupalilia kwa kung'olea kwa mkono, kwa kutumia mashine au kwa kutumia viua magugu, yani herbicides kama vile 2,4-D. Utafiti unaonyesha kwamba shamba la mpunga ambalo halijapaliliwa linaweza kupunguza mavuno kwa asilimia 60 hadi 100 ya mavuno yanayotarajiwa. Hata kama mkulima atatumia mbegu bora, aina na kiasi cha mbolea zinashauriwa. Kupanda kwa mstari pamoja na mbinu nyingine bora zinashauriwa. Bila kupalilia, hali hii itaathiri mavuno yake. Twende tukaangalie mbolea za kukuzia mpunga. Hizi ni mbolea zinazotumika baada ya mimea kuota kwa lengo la kuikuza mimea ili itoe mavuno bora. Mara nyingi mbolea hizi zinatoa kirutubisho cha nitrogen. Kiwango kinachopendekezwa ni kilo 60 nitrogen kwa hektari, ambacho ni sawa sana kiasi cha mifuko miwili ya urea au 4.5 ya CAN au 3 ya SA. Mbolea inayotumika mara kwa mara ni urea. Hata hivyo, mbolea zingine kama SA inaweza kutumika kama kuna mahitaji ya sulfur. CAN inaweza kutumika kama kuna mahitaji maalum ya nitrate na ammonium. Kwenye mpunga, mbolea ya kukuzia inawekwa wiki 2 baada ya kupandikiza miche na irudiwe tena baada ya wiki 4. Kuweka mbolea. Mbolea ya kukuzia hutiwa kwa kusia wiki 2 baada ya kupandikiza na kurudia mwezi mmoja baadaye. Ni vyema kuweka mbolea za kukuzia mara 2 ya kiasi kinachopendekezwa. Asante sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka hapa. Tukutane katika toleo jingine ambapo tutaenda kuangalia namna ya magonjwa yanayoshambulia mpunga na namna ya kudhibiti magonjwa na wadudu. Kama huja subscribe, basi hakikisha umebofya kitufe kilichoandikwa subscribe na turn notification for all ili usipitwe na mwendelezo wa matoleo haya. Habari, karibu sana mtazamaji. Katika toleo lililopita tuliangalia mbolea za kupandia mpunga, lakini pia tukaangalia na viwango vinavyopendekezwa katika kutumia kupandia mpunga na namna ya kupanda mpunga kitaalamu kabisa, na mwisho tukaangalia aina za mbolea za kukuzia mpunga ili kuweza kupata mavuno mengi na yenye ubora. Kwa hiyo sasa kwa leo tunaenda kuangalia magonjwa na wadudu wanaoshambulia mpunga. Kwanza kabisa, kama hauja subscribe, basi hakikisha umesubscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata dondoo hizi na makala hizi, matoleo haya kutokea hapa White Simba Channel, ambapo tunakuwa tunapata dondoo mbalimbali kuhusiana na kilimo. Magonjwa ya mpunga yamegawanyika katika makundi matatu kulingana na vimelea visababishi ambavyo ni fungus, virusi na bakteria. Ugonjwa wa kwanza ni rice blast ambao unafahamika kwa Kiswahili kama ukungu, na huu husababishwa na Pyricularia oryzae, na dawa ya kudhibiti ni kwa kutumia mbegu bora inayostahimili ugonjwa, lakini pia kumbuka kupanda mapema na kung'oa mimea iliyoathirika ama kunyunyiza dawa za kuua vectors kama vile nzi weupe. Ugonjwa wa pili ni brown leaf spot. Dalili zake ni majani ya mpunga kuwa na rangi ya kahawia kama vile yameoza au yamekauka, na unasababishwa na Helminthosporium species. Dawa yake ni kwamba panda mbegu kwa udongo unaofaa, weka mbolea ya kuzuia au Tibu mbegu na dawa mbalimbali ambazo zinapatikana katika maduka ya kunauza pembejeo za kilimo na viuatilifu kwa ushauri mzuri kabisa kwa madaktari wa kilimo. Ugonjwa mwingine ni sheath rot, kwa kuoza kwa shina, na huu unasababishwa na Acrocylindrium oryzae. Dawa au mbinu ya kudhibiti kwa sasa hakuna njia. Lakini ugonjwa mwingine ni rice yellow mottle virus, yani RYMV, ambao kunafahamika kwa Kiswahili kama kimnyanga. Hivi karibuni ugonjwa wa kimnyanga umetajwa kama ugonjwa hatari sana kwa mpunga hapa Tanzania. Na dawa au mbinu bora ya kudhibiti ugonjwa huu ni kwamba panda mbegu zilizoboreshwa na zinazostahimili magonjwa au ng'oa mimea iliyoathirika. Magonjwa yasababishwa na bakteria nayo yametajwa kuwa na madhara makubwa kwa uzalishaji wa mpunga hapa nchini. Bakteria hao wanajumuisha Acidovorax savini subspecies ambaye husababisha ugonjwa wa bacterial stripe na Pontia agglomerans ambaye husababisha ugonjwa wa pale browning na Xanthomonas. Wadudu wanaoshambulia mpunga ni wengi. Kuna aina nyingi sana za wadudu ambao wanaathiri mpunga katika hatua mbalimbali za ukuaji wa mpunga. Sasa wanapokithiri na wasipodhibitiwa hupunguza kiasi cha mavuno shambani na kuleta hasara. Mdudu wa kwanza ni white flies ambao hawa ni nzi weupe wa mpunga, na dawa au mbinu ya kudhibiti ni kwamba nyunyiza dawa ya Thiodan, Endosulfan, Fipronil na Fenthion ambazo zinapatikana katika maduka ya viuatilifu kwa ajili ya kilimo na pembejeo. Lakini pia mdudu wa pili ni rice stalk borer, waharibifu kwelikweli. Mbinu ya kudhibiti ni kwamba nyunyiza dawa ya Thiodan, Endosulfan, Fipronil, Fenthion ili uweze kupata mazao mengi na bora. Inashauriwa kutumia dawa za kuzuia magonjwa na wadudu wanaoshambulia mimea na njia zinginezo. Twende sasa tukaone namna ya kuvuna, kukausha, kusafisha na kuhifadhi mpunga sasa tayari kwa ajili ya kibiashara. Kuvuna. Mpunga uko tayari kuvuna wakati 80% ya rangi ya mpunga kwenye masuke imebadilika na kuwa dhahabu kabisa. Mpunga unavunwa kwa kukata bua pamoja na suke lake. Kukausha, mbinu bora ni kwamba rundika pahali pakavu kama kwenye tuta la jaruba, halafu piga piga, yani ili thresh, ili uweze kutenganisha masuke na mpunga. Kama mpunga haujakauka vizuri, unaweza ukakausha zaidi juani kwa siku 3 mpaka 4 ili kupunguza unyevunyevu kufikia kiwango kinachofaa kwa kuhifadhi. Na ni muhimu mpunga ukauke vizuri ili usiweze kuoza ukiweka ghalani ukaja ukapata hasara. Kusafisha. Mpunga uliokauka vizuri hupepetwa na vile vile mapepe huondolewa. Na mbinu bora ya kuhifadhi ni kwamba mpunga safi huwekwa kwenye gunia na magunia hupangwa vizuri ghalani juu ya mbao yasiguse sakafu, tayari kabisa kwa ajili ya kusafirisha ama kufanya biashara ndani na nje. Ulikuwa nami katika matoleo hili la kilimo cha mpunga. Tumeangalia namna kilimo chenyewe kilivyo, lakini ukapata kufahamu mpunga ni nini na mbinu bora za kutumia na za kupandia zao hili, lakini pia hata wadudu ama magonjwa yanayo. Usikose mwendelezo mwingine.
Yes, ikiwa ni siku nyingine tena bisha sana mtazamaji, ninashukuru sana kwa wale ambao wanaendelea kutoa maoni yao kupitia YouTube channel yetu, lakini pia naendelea kukusisitiza ni kwamba kama haujasubscribe basi hakikisha unabofya kitufe kilichoandikwa subscribe, na lakini pia saidia kushare kwa wengine wapate kufahamu. E bana, ni siku nyingine tena leo ambapo nataka nikusanue kuhusiana na fursa ya kiuchumi ambayo haijachangamkiwa sana hapa TZ. So kama ukisanuka mapema unaweza kuangalia namna gani bora unaweza ukawekeza katika kilimo cha zao hili. E bana, leo naenda kuzungumzia ufuta, na hili ni zao la mafuta linalolimwa katika mikoa ya Mtwara, Lindi, Ruvuma, Katavi, Mbeya, Manyara, Morogoro, Pwani pamoja na Dodoma. Hata hivyo ni asilimia 75 tu ya uzalishaji wa zao hilo unafanyika katika mikoa ya kusini, pamoja na kuwa na uhitaji mwingi hasa kwa nchi za bara la Asia zikiwemo China, India, Japan, Marekani na pia nchi za Ulaya. Bado Watanzania wengi sana hasa maeneo linapokubali zao hilo hawajachangamkia fursa ya kulima ufuta. Kwa mfano, kwa mwaka 2019 mkoani Mtwara mkoa ulipata tani 9773.68 na mwaka 2020 ulipata tani 13289.9 na huku mwaka huu ukiambulia tani 11574 tu. Kwa kiwango hiki kinaelezwa kuwa kinaweza kuongezeka maradufu endapo wakulima wataona haja ya kuchangamkia fursa zilizopo katika zao hilo. Takwimu zinaonyesha kwamba kilo moja ya ufuta mwaka huu imeuzwa kati ya shilingi 2000 hadi 2500, na ikiwa utasindikwa na kutoa mafuta ambayo husifika kwa kutokuwa na lehemu, basi lita moja huuzwa kati ya shilingi 10,000 hadi shilingi 20,000. Wataalamu wanaeleza kuwa hata uhaba wa mafuta nchini ungeweza kuwa historia kwa kulima ufuta kwa wingi zaidi. Wanasema kwamba kilo 2 ya ufuta ghafi zikisindikwa zinaweza kutoa lita 2 hadi 3 za mafuta. Hivyo Tanzania inahitaji hekta milioni 1.1 za kilimo cha ufuta ili kukidhi mahitaji ya mafuta. Na umuhimu na faida za ufuta ni vitu ambavyo vinaifanya basi zao hili liweze kufahamika kama zao la kifalme. Ufahamu kwamba wanunuzi wa ufuta ni wengi, hivyo kutoa fursa sana kwa wakulima wadogo wadogo, lakini pia wakati wa mavuno ambapo ufuta wote unaozalishwa nchini huuzwa katika masoko. Uzalishaji wa mafuta ya ufuta nchini ni mdogo sana, ndio maana ni nadra kuyakuta sokoni, ila wananchi wangeamua kuzalisha zaidi, upatikanaji wa mafuta nchini ungeongezeka. Kimatumizi, ufuta unaweza kuuzwa moja kwa moja au kuchakatwa, yani kutengenezwa vitu mbalimbali yakiwemo mafuta ya kula, na unga wake unaweza kutumika kama ujilishe, nafahamu. Lakini ufuta na mazao yake pia unaweza kutumika kama chakula, kutengenezea keki na bidhaa kama vile sabuni na vipodozi. Sasa unawezaje kulima kilimo hiki cha ufuta? Zao la ufuta linastawi katika maeneo yenye mvua za kutosha kuanzia milimita 600 hadi 800. Linaweza pia kustawi katika mvua za milimita 400 kwa sababu linavumilia ukame kwa kiasi fulani. Na ili uweze kulima kitaalamu, mkulima hana budi kuandaa shamba kwa kupanda mbegu, tena mbegu zenyewe ziwe bora basi. Na kuna aina za mbegu ambazo zinaweza kukaa muda mrefu, aina ya ziada inayochukua siku 134 na mbegu ya muda mfupi ya Lindi 2002 inayochukua siku 110. Kwa mikoa ya kusini, kipindi bora cha kuandaa shamba ni mwezi Januari, na kwa mikoa yenye mvua ndogo kama vile Dodoma, basi mbegu bora ni Lindi. Mbegu zingine au nyingine za ufuta ambazo zinafahamika ni Mtondo 2013, Mtwara Bora na Liendele 92, Morada, Lindi White, kuna SSBS, SSBS4 na SSBS7 pamoja na Zawadi. Hata hivyo, wanunuzi wengi husifia na kuipendelea sana mbegu za Lindi 2000 kwa kisema inayotoa ufuta mweupe. Na nafasi za upandaji basi, panda kuanzia sentimita 10 kati ya mmea hadi mmea na sentimita 50 kutoka mstari hadi mstari. Mkulima unatakiwa uzingatie jinsi ya kusafisha shamba vizuri na kuwahi kupunguza ufuta kabla haujawa mkubwa. Kwa upande wa udongo, udongo unaofaa kwa zao la ufuta ni ule usiotoamisha maji na wenye kiwango cha alkaline na asidi kati ya 5 hadi 6, yani pH level, huku ukiwa na rutuba ya kutosha na joto la nyuzi 25 hadi 30. Ili uweze kufahamu pH ya udongo wako, basi waone wataalamu wa udongo waweze kupimia pH ya udongo wako. Na Ufuta unaweza kulimwa kwa kuchanganywa na mazao mengine, lakini kama vile korosho, mihogo na mahindi. Lakini sasa unapofanya kilimo mseto ni muhimu kuyaachia nafasi mazao yako. So kwa wajibu wa wataalamu wanasema kwamba ili kilimo hichi kiweze kuwa na tija katika mavuno ya ufuta, lazima mkulima usimamie na kuhudumia shamba lako kuanzia palizi, udhibiti wa wadudu na magonjwa, pamoja na wakati na kuvuna kwa wakati. Bana, asante sana kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Ulikuwa nami katika kuangazia kilimo cha ufuta, fursa ambayo ipo katika kilimo hichi, lakini bado hakijasanukiwa na watu wengi. So tukutane tena siku nyingine. Bye bye. Yes, kama ulipitwa na mwanzo kuhusiana na kilimo cha nyanya, basi hakikisha video iliyopita umepata kuiangalia ili upate kufahamu mambo mengi sana. Na karibu sana mtazamaji, na leo tunaenda kukuelezea kuhusiana na namna ya kusia mbegu katika shamba. Jambo la kwanza ni hakikisha ubora na uotaji wa mbegu kabla ya kuzipanda kitaluni, yani germination test. Lakini pia weka mistari kwenye tuta kulingana na ukubwa wa tuta, lakini mistari isiwe chini au zaidi ya sentimita 15 toka mstari hadi mstari. Na kina cha mstari basi kisiwe cha kutisha, bali kiwe kati ya sentimita 1 mpaka sentimita 2. Na matuta yapate maji ya kutosha siku moja kabla ya kusia mbegu. Ni vizuri kabisa kutumia chombo cha kumwagilia, yani zile watering cans. Mbegu ziatikwe kwenye mistari na zisambazwe vizuri ili kuhakikisha usambazaji mzuri wa mbegu kwenye tuta. Changanya vizuri mchanga laini pamoja na mbegu, kisha zisambaze kwenye mistari iliyoandaliwa kwenye tuta. Mbegu zinaweza pia kuatikwa kwenye tuta bila mistari, lakini zisambazwe kwa uwiano mzuri kabisa kwenye tuta ili kupunguza msongamano. Msongamano husababisha magonjwa ya fungus kama vile kinyausi, kwa Kiingereza zinaitwa damping off, au kungu, zinaitwa blight. Weka matandazo kiasi cha kutosha ambacho hakitazuia kuota kwa mbegu, na mara baada ya kuatika mbegu basi mwagilia maji kiasi cha kutosha kulingana na unyevunyevu ulioko ardhini. Jambo la msingi ni kwamba ufahamu mambo ya kuzingatia baada ya kusia mbegu pamoja na matunzo kitaluni ni hivi. Kwanza, mwagilia maji kwenye kitalu baada ya kuotesha kulingana na unyevunyevu uliopo kwenye udongo. Lakini pia miche yote kishaota, ondoa matandazo kisha weka chanja ili kupunguza mionzi ya jua ambayo inaweza kuunguza miche michanga. Na kipindi cha baridi si muhimu sana. Lakini pia punguzia miche, yani thinning, ili ibaki kwenye nafasi ya kutosha. Hivyo miche ibakie kwenye umbali wa sentimita 2.5 mpaka 4. Hii itapunguza magonjwa ya ulemavu na mnyauko, lakini pia itasaidia kupata miche bora na yenye nguvu. Naendelea kukumbusha kwamba endelea kumwagilia hadi miche ifike kimo kinachofaa kuhamishia shambani, na upunguze kiwango cha umwagiliaji maji siku chache kabla ya kuhamishia miche shambani, yaani siku 7 mpaka 10. Twende tukafahamu kanuni na mbinu za kuhamisha miche toka kitaluni kwenda shambani, yaani zinaitwa transplanting rules. Mwagilia miche masaa machache kabla ya kuhamishia miche shambani ili wakati wa kung'oa miche mizizi ishikamane vizuri pamoja na udongo. Kabla ya kuhamisha miche, mashimo yao yamekwisha andaliwa katika nafasi zinazostahili huko shambani. Lakini pia miche ihamishwe wakati wa jioni ili kuepuka madhara yanayoweza kusababishwa na jua. Kwa ujumla, karibu mazao yote ya mboga mboga huwa tayari kuhamishwa shambani yakiwa na majani kamili kati ya 2 mpaka 6 pamoja na mizizi mingi iliyostawi vizuri. Pia mche lazima uwe na afya nzuri, uwe umenyoka vizuri, hivyo miche yote iliyonyong'onyea au miembamba kupita kiasi isichukuliwe wakati wa kupeleka shambani. Jambo lingine ni kwamba ng'oa miche kwa uangalifu, hasa pamoja na udongo wake, kwa kutumia vifaa husika ili mizizi isidhurike. Hapo unaweza kuwacheki wataalamu kuhusiana na hivyo vifaa. Lakini pia miche ihamishwe shambani mapema mara baada ya kung'olewa kutoka kitaluni. Umeelewa hiyo? Na wakati wa kuhamisha miche, uangalifu mkubwa sana utumike ili kutokuharibu hiyo miche yako pamoja na mizizi. Maandalizi ya shamba la nyanya. Bwana, shamba la nyanya liandaliwe mwezi mmoja au miwili kabla ya kupanda miche. Na mara baada ya kulima, basi choma nyasi juu ya udongo au ondoa magugu yote yanayoweza kuhifadhi wadudu na magonjwa ya nyanya.
Siku moja au mbili kabla ya kuhamisha nyanya shambani, mwagilia sehemu iliyoandaliwa kwa ajili ya kuhamisha nyanya vizuri kabisa. Na nafasi kati ya mche hadi mche ni wastani wa sentimita 50 kwa 60 times 50 kwa 75 kutegemeana na aina au hali ya hewa. Na kama ni kipindi cha baridi, ni vyema nyanya zikapandwa mbalimbali ili kuruhusu mzunguko wa hewa na kuzuia magonjwa ya fungus. Jinsi ya kupanda miche. Hamisha miche toka kitaluni pamoja na udongo wake. Pili, sambaza mizizi vizuri kwenye shimo bila kukunja. Tatu, fukia miche kina kile kile ambacho shina lilikuwa limefukiwa buko bustanini. Nne, mwagilia maji ya kutosha kulingana na unyevunyevu uliopo kwenye udongo. Kisha weka matandazo na kimvuli ili kupunguza uharibifu unaosababishwa na mionzi ya jua. Mambo muhimu ya kuzingatia baada ya kuhamisha miche shambani. Kwanza kabisa, kagua mara kwa mara shamba lako ili kujua maendeleo au matatizo yaliyoko shambani mapema. Hii itakusaidia kufanya ukaguzi, lakini pia kuangalia kama kutakuwa kuna uhitaji wa dawa na vitu kama hivyo. Lakini pia hakikisha shamba ni safi wakati wote. Palilia shamba lako na hakikisha magugu yote hasa yale ya jamii ya nyanya yamelimwa chini. Unaona bwana. Lakini pia ondoa mimea iliyoshambuliwa na magonjwa au ondoa sehemu zilizoshambuliwa kisha zifukiwe chini au kuunguza moto. Jambo lingine ni punguza matawi na vikonyo ili kuongeza mwanga wa kutosha kwenye nyanya pamoja na kuruhusu mzunguko wa kutosha wa upepo na kusababisha mazingira magumu ya wadudu au wadudu maadui kwenye nyanya, hasa wale wanaopenda kiza na magonjwa yanayopendelea unyevunyevu.
Karibu sana mtazamaji, leo nakuletea mfululizo wa kipindi kitakachokuwa kinazungumzia kilimo. Leo tuanze na kilimo cha zao la soya. Utangulizi. Soya kwa kitaalamu hufahamika kama Glycine max, ni zao la jamii ya mikunde ambalo asili yake ni bara la Asia katika nchi ya Uchina ambako lilianza kulimwa takriban miaka 4800 iliyopita. Zao hili liliingizwa hapa nchini mnamo mwaka 1907 katika maeneo ya Amani wilayani Muheza mkoani Tanga. Kilimo cha zao hili kiliendelea kupanuka katika miaka 1930 na 1960 na kuenea katika mkoa wa Mtwara, Morogoro na Ruvuma kutokana na uhamasishaji juu ya matumizi ya soya kwa lishe. Kwa sasa mikoa inayoongoza kwa uzalishaji ni pamoja na mkoa wa Ruvuma, Mbeya, Rukwa, Iringa na Morogoro. Mikoa mingine inayofaa kwa kilimo cha zao hili ni pamoja na mkoa wa Tanga, Lindi, Kagera, Mara, Kigoma, Kilimanjaro, Arusha na Manyara. Aina za soya. Zipo aina mbalimbali za soya hapa nchini. Aina zinazozalishwa ni pamoja na Bosia, Uyole Soya 1, Ezumu Tumu, Delma Hermon, Duika na Kaleya. Aina hizi hutofautiana katika kustawi na kutoa mavuno. Hata hivyo, soya aina ya Bosia huweza kustawi katika maeneo mengi zaidi hapa nchini. Tuzungumzie mazingira yanayofaa kwa uzalishaji. Soya huhitaji mvua ya kutosha wastani wa milimita 350 hadi milimita 1500 kwa mwaka inayonyesha katika mtawanyiko mzuri au umwagiliaji maji ili kuhakikisha upatikanaji wa unyevu wa kutosha ardhini kuanzia kupandaji hadi inapotoa maua na matunda. Uvunaji ni muhimu ufanyike wakati hakuna mvua ili kuruhusu soya kukauka vizuri na kutunza ubora wake. Soya kama yalivyo mazao mengine huhitaji udongo wenye rutuba na usiotuamisha maji. Hivyo kama shamba halina rutuba ya kutosha, ni muhimu kutumia mbolea. Mbolea za viwandani zinazoweza kutumika ni aina DAP na TSP, wastani wa kilo 80 hadi 100 kwa hekta moja, na kwa ajili ya kupandia ni wastani kwa kilo 60 hadi 80 kwa hekta. Lakini pia mbolea ya kukuzia ni kama vile CAN. Ni muhimu kupata ushauri wa kitaalamu juu ya rutuba ya udongo kabla ya kuamua kutumia mbolea. Uzalishaji. Ni muhimu kuzingatia misimu ya mvua ya mahali husika na aina ya soya inayofaa ili kuruhusu soya kukomaa wakati hakuna mvua na hivyo kuhifadhi ubora wake. Shamba liandaliwe kwa kutoa magugu na kutifuliwa. Soya inaweza kupandwa katika matuta au katika mistari. Lakini pia Nafasi inayofaa kwa kupanda soya ni sentimita 5 hadi 10 kati ya mashina na sentimita 45 hadi 60 kati ya mstari na mstari, kutegemea aina ya soya na rutuba ya udongo. Kwa kila shimo lipandwe mbegu moja katika kina cha sentimita 2 hadi 5 na kufukiwa vizuri kwa udongo. Palizi ifanyike kuwaondoa magugu ikiwa soya itastawi na kufunika udongo vizuri inaweza kupunguza uhitaji wa kupalilia zaidi. Soya huchukua wastani wa miezi 3 hadi 7 kukomaa kutegemea na aina, mahali ilikopandwa na utunzaji wa shamba. Ni vyema kuvuna soya mara inapokomaa na kuanza kukauka. Soya iliyovunwa itolewe maganda na kukaushwa vizuri tayari kwa matumizi au kwa kuhifadhiwa. Lakini pia mavuno yanaweza kuwa kilo 1500 hadi 2500 kwa hekta, sawasawa na kilo 600 hadi 1000 kwa ekari moja, kutegemea na aina na mazingira ya uzalishaji. Tuzungumzie magonjwa na wadudu. Zao la soya halishambuliwi sana na magonjwa na wadudu. Inafaa kuzingatia kanuni za kilimo bora na kupata ushauri wa kitaalamu, hasa inapolazimu kutumia madawa ya wadudu na magonjwa. Ni muhimu kuzingatia matumizi ya mbegu safi zisizo na vimelea vya magonjwa na kutumia mbinu za mzunguko wa mazao. Maandalizi ya soya. Ni muhimu kuondoa kemikali zisizofaa kabla ya kutumia soya kwa lishe. Zingatia hatua zifuatazo. Kwanza, chemsha maji. Mbili, tumbukiza soya kidogo kidogo ili iendelee kuchemka. Hatua ya tatu, baada ya kuweka soya kwenye maji yanayochemka, chemsha kwa dakika 30 ili kuondoa kemikali zisizofaa. Hatua ya nne, opoa, suuza na maji safi. Hatua ya tano, anika hadi zikauke. Hatua ya sita, saga kupata unga kwa ajili ya matumizi mbalimbali ya nyumbani. Unga wa soya unaweza kutumika katika upishi wa vyakula kama vile uji, maziwa, ugali, biskuti, keki na kadhalika. Umuhimu wa soya. Soya ni chanzo rahisi na chenye gharama nafuu cha protini, inaweza kulimwa maeneo mengi hapa nchini. Pili, soya ina viini lishe aina ya protini kwa wingi kuliko jamii zote za mikunde na hata baadhi ya protini zinazotokana na wanyama. Tatu, kwa kuwa soya ina kiasi kikubwa cha protini, hupunguza kasi ya mashambulizi ya vijidudu vya maradhi mbalimbali ikiwa ni pamoja na magonjwa ya kansa, moyo na kuongezea nguvu wagonjwa hasa wa ukimwi. Nne, soya ni zao muhimu kwa watu wa kipato cha chini katika kuondoa utapiamlo. Umuhimu wa tano, kutokana na wingi wa protini, matumizi ya soya kwa watoto yanasaidia kukua kwa viungo kwa haraka. Sita, soya hurutubisha udongo. Saba, soya huongeza kipato na ni zao linaloweza kuchangia katika kuondoa umaskini. Nane, utafiti unaonyesha kuwa mafuta ya soya yanaweza kutumika kwa kuendesha mitambo, yaani biofuel na biodiesel. Kufikia hapa sina la ziada. Asante kwa wewe msikilizaji na mtazamaji kwa kuwa nami kuanzia mwanzo mpaka hapa. Hiki kilikuwa ni kipengele cha kwanza cha kuzungumzia aina mbalimbali za kilimo kinachoweza kulimwa hapa Tanzania, na ni kipengele cha kwanza kabisa tulichoanza na kilimo cha uzalishaji wa zao la soya. Na kukukumbusha tu usisahau kubofya kitufe kilichoandikwa subscribe pale na ubofya alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata habari na taarifa mbalimbali.